Nimeokoka nikiwa mbele yenu. Yesu ni Bwana. Namfurahia huyu Mungu. Praise the name of the Lord. Furahia upendo wake na jivunia kuitika wake today. Bwana asifiwe. So I was thinking of the word just now as tulikuwa tunaongeleshwa na Bwana, imefika mahali nikakumbuka surely tulipoangalia neno katika Revelation, tunaangalia tunaona ya kwamba Yesu Kristo ambaye anaambiwa ni kwamba ni kakondoo kanakaa ni kana kwamba kalichinjwa juu mbinguni. Yohana akafunuliwa akaona haka kakondoo, na tulisoma hilo neno hapa Friday. Ukiangalia katika Revelation 4, Yohana akafunuliwa na Bwana. And the word of God says, after this he looked, and behold, Bwana asifiwe. Pale juu, I don't know if it was 4 or 5. It was 5. It was 5, was it? 5. Bwana asifiwe. So we are looking at Yohana akiwa mbinguni, akapewa, akiwa amepelekwa mbinguni katika kiroho, akafunuliwa, akaoneshwa, kakaoneshwa kwamba and I saw lying in the what? Who can read for me? They are in Swahili. Let me read it for us in Swahili or Kikuyu, Swahili, both of them. Let us read and see what it's telling us. Naenda faster, faster because nimeambiwa it's just a short message, but I want to go to include this also. 5, Revelation, Ufunuo. Revelation 5, is it?
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifunua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitizama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mojawapo wa wale wazee.
Bwana asifiwe. Let us hear in Kikuyu what it's telling us.
Ningĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩu kĩa ũthamaki ngĩona mbuku yandĩkĩtwo mwena wa thĩinĩ o na igũrũ, na ĩkahingwo nĩ gũcinĩrĩrwo tũtembe mũgwanja twa mũhũra. Ngĩcoka ngĩona mũraika wĩ hinya akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akoria atĩrĩ, nũũ mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo, amethũre tũtembe tũu twayo? Na gũkĩaga mũndũ igũrũ o na kana thĩ kana o rungu rwa thĩ ũngĩhota kũhingũra mbuku ĩyo o na kana amĩbaare. Na niĩ ngĩrĩra mũno nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ wakorirwo e mwagĩrĩru ahingũre mbuku ĩyo o na kana amĩbaare.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaona Yohana akifunuliwa ya kwamba kukawa kunaye mmoja ambaye alikuwa ameketi ako na kitabu. Kitabu ambacho tunaambiwa kilikuwa kimewekwa mihuri saba, kimefungwa pale na kiko mkononi mwa ule ambaye ameketi kwa kiti chake. Naye malaika, kunaulizwa ni nani? Ni nani? Kunaye malaika powerful ambaye anahubiri, anauliza ni nani? Who is there? Who is able? Daring them. Ni nani? Hapo anaangalia kila mahali, ni nani anaweza? Who is daring enough to touch it? Because daring enough to touch it, you will be daring enough to touch it if you know you are worthy. If you know you are acceptable enough kuguza ile kitabu. Kama unajua hata wewe kuna vile unaweza jipima. Bwana asifiwe. Kuna vile hata unaweza jipima ukiamua ufanye jambo usikie hapa hii si mimi, hii siwezi. Now in heaven malaika powerful ndiye anauliza, ana preach ni nani? Wanaangalia, wanatafuta where, who is there? This book needs to be taken. Hii kitabu ina need kuchukuliwa, hii kitabu ina need kufunguliwa, hii kitabu Ina jambo ambalo tuko suppose sasa kurelease, lakini ni nani ataishika? Ni nani ataichukua ili na afungue? Pakawa pamekosekana. Did the Bible tell us juu, chini na chini wa chini ama bado? Imetuambia
Yeah.
kukakosekana.
Kukosekana chini.
Juu hakuna mtu, chini hakuna mtu, chini wa chini hakuna mtu. Hata kwa hiyo kishetani kule kinajifanya ni powerful, hakuna. So hakukuwa na yoyote ambaye angeguza kile kitabu na akifungue. Yohana alipoona ile jambo, alilia surely. Na yeye, look at him, he's crying. Angekuwa yuko wapi na already amefunguliwa na ameona juu, si basi angesema wacha niende. He also felt, oh, I'm not worthy. Na akalia, hakuna, hakuna. Na kiko pale mwenye kuketi kwa kiti amekishika. Nobody, nowhere, up, juu wa juu, kwa dunia, chini wa chini, nowhere, nothing. Hakuna angeweza kudare kushika kile kitabu because nobody was worthy, nobody was daring enough to take it. But tunaambiwa nini? Hebu endelea, anza tu brother.
Nao athuri arĩa ũmwe akĩnjĩra, tiga kũrĩra, atĩrĩrĩ, mũrũthi ũrĩa wa mũhĩrĩga wa Juda, thuna ĩrĩa ya Daudi rĩ, we nĩatoranĩtie, agakĩhota kũhingũra mbuku ĩyo amĩthũre tũtembe tũu mũgwanja twayo.
Yes.
Harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ kĩa ũthamaki na ciũmbe iria inya i muoyo ona athuri acio, ngĩona gatũrũme karũngiĩ kahana ta gathĩnjĩtwo na kena hĩa mũgwanja na maitho mũgwanja, na nĩmo maroho marĩa mũgwanja ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Nake ũcio gatũrũme agathiĩ akĩoya nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya mbuku ĩyo akĩmĩruta guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki. Na arĩkia kũiyũkia mbuku, ciũmbe icio inya i muoyo na athuri acio 24 makĩgũithia thĩ harĩ ũcio gatũrũme, o mũndũ ena kĩnanda kĩa mũgeto na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre.
Simamia hapo.
Na mmojawapo wa wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Bwana asifiwe. So akaambiwa stop, wacha kulia. Malaika anauliza who is worthy? Nani? Powerful angel. But one of the elders, 24, mmoja wao akamwambia, wacha kulia, kuna moja. Tumetazama, tumepitisha na tumeangalia na tumepima, kuna moja. Anaambiwa kuna moja gani? Kunaye moja ambaye,
Simba akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
kunaye moja amefanya nini? Ameshinda. I want us to mark this word. Ameshinda. Yeye ameshinda. He has conquered. So this one ambaye ameshinda ndio amekuwa wapi, ndio ataweza kuguza hiki kitabu ambacho kimetafutwa juu chini, everywhere, everywhere, hata chini ya chini ya dunia kumetafutwa kukakosekana. But kunaye mmoja ambaye ameshinda. So for him ndio aweze kuweza ni kushinda kwanza. Alifanya nini? Alishinda. So kunaye ushindi ambaye alikuwa nao, na kwa sababu ya huu ushindi mzee anasema stop, don't cry. There is one ambaye ameshinda, na yeye tunaenda mbele na kuelezewa nini?
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama.
Akaona sasa, akafunguliwa macho akaona katikati yao pale mwana kondoo. Yes.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa,
Huyo mwana kondoo alikuwa kana kwamba amechinjwa. So he had what? Alikuwa na dalili ya kuchinjwa. Alikuwa na kule kunaonekana kulichinjwa. Alikuwa na hizo jeraha za kuchinjwa. They were obvious. That's why he could see, na anaona alikuwa ni kana kwamba amefanya nini? Amechinjwa. So alikuwa anaona majeraha zile alikuwa nazo huyo mwana kondoo. Yes.
mwenye pembe saba na macho saba.
Yeye mwana huyu kondoo, he wasn't kawaida, alikuwa na pembe saba na nini? Na macho saba.
Macho saba,
Tuendelee.
ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
So anaambiwa this is what he had. Huyu alikaa ni kana kwamba ashachinjwa, alikuwa na pembe saba na macho saba, na tunaambiwa hizi ni zile maroho saba ambazo hufanya nini? Ambazo hufanya nini? Which are
Ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
ako hata na roho ili unaonyeshana hizi pembe na hizi macho ni maroho saba za Mungu ambazo zilikuwa zimetumwa dunia kote. So he had it all. He had one. Now on him the spirits pale wako ambayo walikuwa wametumwa dunia yote. So they had seen and observed and seen everything. So yeye hata kuchunguzwa alikuwa na testimony, because even the spirits ambaye Bwana alikuwa ametuma dunia kote were on him. Hallelujah. So hapakuwa na anga na doubt ama no. It was obvious. And here he was katikati ya wale wazee, katikati ya wale wako mbinguni. Tunaendelea na kuambiwa nini namba 7?
Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
So huyu ndio sasa aliinuka, huyu mwana kondoo ambaye alikuwa ni kana kwamba alichinjwa. He is the one now who rose up. Huyu ambaye alikuwa na dalili hata kuonyeshana ya kwamba roho zile maroho saba ndiye alikuwa nazo. Huyu ambaye tumeonyeshwa alikonka, alishinda. Now this is the one now who wakes up. Nah, Joanna, don't cry, don't cry. Wacha kilio. There is one. One has conquered. One is able. One ako na ushindi. Ndiye yeye peke yake. Dunia kote, everywhere ni yeye, plus ako na wale maroho yale saba ambaye Bwana anatuma dunia kote, huyo peke yake. Na kwa hivyo Yohana akamwona ameinuka na ameelekea kuchukua kile kitabu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So he went to take the book. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Bwana asifiwe. So alipokichukua kile kitabu, nao hao wazee 24, viumbe vinne vilivyo hai, wakaanguka before the Lamb, mbele yake. Vinanda vya vinubi, the harps, every one of them had a harp. Na golden nini?
Kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato
Na vitasa vya dhahabu. Si vitasa vya dhahabu bure, they were not empty. Full. Full ina manukato matamu yanatoka kwa hivyo nini?
ambayo ni maombi,
Pale kwa nini vya dhahabu vimeitwa nini?
vitasa vya dhahabu
Na Kikuyu vimeitwa nini?
Tũbakũri twa thahabu.
Tofakuri twa dhahabu, vya dhahabu vimejaa manukato matamu. Then unafikiria tu ni manukato. Inatuambia sio manukato tu hivi hivi, manukato gani?
ambayo ni maombi ya watakatifu.
Ambao ni maombi ya wewe na mimi ambao tunaitika watakatifu.
Hallelujah. Bwana asifiwe. So it's not just like that. Na sio tu kilio kinakuja kwa Bwana, oh, igai wakwa, oh, no, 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 mama, baba, ah, ah, ah. Inakuja ikiwa manukato mbele ya. We imagine. Imagine ombi yako imeshikwa na hao ambao wanamwambia yeye anastahili, alafu ati ni nini? Wale wamekuja kumwambia wewe ndio umestahili, wako na kile ambacho wamebeba, ati mpaka wamebeba maombi ya wateule watakatifu ambaye ni manukato, ni manukato. That takes me back. That takes me back kwa Psalms 133. Ati behold, ikae nĩ ũndũ mwega atĩa na Kiswahili, ati watu wa Mungu kuwa wanakaa pamoja na kama kitu kimoja na upendo na umoja. Biblia inatuambia ni kama mafuta inamwagika kutoka wapi? Kichwa cha nani? Aaron. Mafuta ikimwagika ikienda kwa ndevu mpaka kwa nguo zake. Tukaangalia tukaona hati haya mafuta hayakuwa just mafuta. Wana wa Israeli walikuwa wamefundishwa jinsi ya kuchanganya yale mafuta ndiyo iweze kutoa aroma. Hawakuwa wanamwagiliana tu mafuta ovyo. Mafuta yenyewe ukiangalia pale Deuteronomy tulikuwa tushafundishwa, walifundishwa jinsi ya kuchanganya na kuweka uvumba na nini, ni ya kwamba yalikuwa yananukia vizuri. Now imagine brothers na upendo. Tumerudishwa hapa kwa Mungu na tukapigiwa kelele habari ya mioyo wacha kurudia hapo. But hebu imagine na huo upendo tunaambiwa saa ile uko pamoja hivyo na Mungu akiangalia atie uona tukiwa hivyo ni kama hayo mafuta. Na haya mafuta ukiangalia Deuteronomy imetueleza vile hayo mafuta yalikuwa yamechanganywa na vile yalikuwa yananukia vitamu. Mungu ndiye aliwafundisha kutengeneza hayo mafuta ambayo yanamfurahisha. Na wewe wakati ambapo mmeshikana pamoja, Wakristo, brothers, sisters, muko pamoja, upendo moja, ati hayo mafuta, ati hayo huo upendo wenu huwa ni kama hayo manukato. Sasa tunaambiwa huyu mwana kondoo wakati ambapo amechukua kile kitabu, haya maombi ya Wakristo, the saints, wale wamependana, wao huja pamoja, wale hawana jambo mbaya ndani yao, wale hawana uchungu ndani yao, wale hawana uchuki ndani yao, wale ambao hawana madhambi ndani yao, maombi yao iko pale. Ni we, hebu imagine maombi yako ati iko mbele ya Bwana ni manukato. I remember one day you said, hatuliamua isipokuwa ni maombi yako na ya wale nyinyi huomba pamoja, ukaambiwa this is something that would have happened, but it's because of your prayers and wale nyinyi huomba pamoja ambaye yuko mbele ya Bwana. Hebu imagine, that means maombi ya wateule wa Bwana, wewe ambao unaitika a saint, ati huwa ni manukato, na unaimagine ati asikie ombi lako na iko pale, dakika ya kutimiza yeye ndiye anajua. Ah, wana wa Bwana. Hebu angalia Bwana vile ametuambia hapa. Ameambiwa don't you dare cry. There is one. Na amekuja na ameshika na ameshika na ameenda mbele ya Bwana, na on top of that wale wanaenda na kumwambia umestahili, bado hata wako na maombi ya the saints, wateule. Mimi nimejiweka pale. Sijui kama wewe uko pale. Amen. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe uko pale. Uko pale. Are you among the saints? Ambaye maombi yako iko pale inanuki, iko aroma njema mbele ya Bwana. Not because of anything, because you're his saint, you're his child. Wewe ni mtoto wake. So akasema alistahili na akaambiwa amestahili. Ati na akaonekana, they went with their harps and golden vials full of odors, which are the prayers of the saints. Number 9 tunaambiwa nini?
Na hĩndĩ ĩyo makĩina tũrwĩmbo twerũ makiuga atĩrĩ, we-rĩ nĩwe mwagĩrĩru, nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia mbuku ĩyo
Yes. Wenyewe wewe atia? Hey,
Ũmethũre tũtembe tũu twayo, amu nĩwathĩnjirwo, ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ, na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri, nao nĩo a gũthamakaga thĩ.
Yes. Stop there. Read for us.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu,
Yes. Hawa wale wa 24 viumbe vilivyo hai wamekuja na harp zao wakichezea Mungu, wakiimba, wamekuja na bowl zile ziko na maombi pale inanukia utamu, na wakaanza kusema. Wanasema nini? Wewe wastahili.
wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu,
Unajua ni nani wanainamia sasa? Kale kakondoo. Na ni Yesu. Ati wewe wastahili?
wastahili wewe
Wastahili wewe
kukitoa hicho kitabu
kukichukua kile kitabu
na kuzifungua muhuri zake,
na kuanza kufungua zile mihuri zake saba.
kwa
Kwa sababu gani yeye ndiye amestahili? Kukakosa juu, kukakosa chini, chini wa chini, everywhere. Anastahili kwa sababu ya nini?
kuwa ulichinjwa
Kwa kuwa nini? Ulichinjwa.
ukamnunulia Mungu kwa damu
Oh, haleluya. Kwa kuwa wewe ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako, hey, watu
yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Haleluya. So haka kakondoo kameinamiwa sasa. Mbele kaliamua ni kwa sababu ameshinda ndio ako wapi kushikwa ile kitabu. So sasa wanaendelea. Wewe wanaendelea na kumuinamia. Wewe ndio wastahili. Wastahili kwa nini? Kwa kuwa ulitandikwa, ukapigwa, umenunulia Mungu watu wake. Umewanunulia na nini? Na damu yako. Ukamnunulia watu gani? Watu kila kabila, kila rangi, kila aina, as long as ni mtu, wewe ulishinda ukawanunua, ukawaletea Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu ya hiyo anaambiwa ya kwamba anastahili. Anaendelea na kuambiwa nini? Kwa sababu gani?
Ukawafanya kuwa
Ukawafanya nini?
ufalme
Ukawafanya kuwa a nation, kuwa ufalme.
na makuhani
Na on top of that ukawafanya kuwa nini? Makuhani.
kwa Mungu wetu.
Bwana asifiwe. Haleluya. So yeye aliamua anastahili kwa nini? Kwa sababu amenunua, ameshinda, ametandikwa, si aliamua amekaa ni kana kwamba ashachinjwa. Sasa anaambiwa wewe unastahili. Ni wewe utaguza. Oh my God, wastahili. Wastahili alipoichukua. Wastahili. Si ameishukua sasa. Ndio sasa ikawa ni confirmation ya kwamba ni yeye. Sasa ni wastahili. Not because of anything else. Wewe ndio ulinunulia watu Mungu watu na damu yako, and not just buy them. Ukawafanya nini ufalme, na ukawafanya nini?
Makuhani kwa Mungu wetu.
Makohani for the Lord, kings, priests. Hallelujah. Na kikuu ameitwa nini? Akawanunua watu, kununulia Mungu watu, akawafanya nini?
Ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ, na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri, nao nĩo a gũthamakaga thĩ.
Yes. Yes. Kelele ya kuthamaka. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. So huko mbinguni akainamiwa, wazee 24, viumbe vilivyo hai vinamwambia wewe, wewe wastahili. Sio kitu kingine imefanya ustahili, sio kitu kingine, ulinunulia Mungu watu.
You brought back the people to him. Wawe wakitawaliwa na yeye. You brought the people back to him to be a nation ya Mungu. Na on top of that, ukawafanya kuwa nini? Kings and priests. Hallelujah. Kings and priests. Na tunatembea dunia tumeinama. A king, a king, a king ameinama. Na isiwe hivyo tena ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mfalme huwa anainama. Hakuna mfalme huwa shaken. Hakuna mfalme unless hajielewi. Na sijaona hata wakikosa kujielewa huwa ni ngumu, sababu hata kubalishwa. Hallelujah. He will not be allowed by the people he's reigning. Hata hivi hakubalishangwi. Na tuwe nini? Kuhani wake. Kings and priests. A priest anatoaga nini? Dhabihu ambaye Bwana anataka inamfurahisha Bwana. So una jukumu ya kujijua wewe ni mfalme, na uko na jukumu ya kujua wewe uko supposed kuwa unatoa dhabihu ambazo zinamfurahisha Bwana akiwa mbinguni. But how? Na kwa nini? Because yeye alitununua na akatupeleka kwake. Yeye alitupeleka kwake through what? His blood, which we are remembering today. Amen. Hallelujah. Through the blood ambaye tunakuja leo kukumbuka. So wana wa Bwana, wacheni tuelewe vile Bwana anatuambia. And has made unto our God kings and priests, and we shall reign on earth.
Nao wanamiliki juu ya nchi,
Hallelujah. Nao wanamiliki wapi?
juu ya nchi, juu ya nchi.
Wanamiliki wapi? Hallelujah. Bwana asifiwe. I don't want to go deeper into that word. I will stand that there, utaenda wewe utasoma tu pole pole. But if you want, we can just read the whole of it because it ain't long. Hallelujah. We can just confirm and read the whole of it.
Ngĩcoka ngĩrora ngĩigua mũgambo wa araika aingĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na ciũmbe icio i muoyo o na athuri, na ũrĩa maiganaga nĩ 10,000 maita 10,000 na ngiri cia ngiri, makoigaga atĩrĩ na mũgambo mũnene, Gatũrũme karĩa gathĩnjirwo nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti o na ũtonga na ũũgĩ na hinya na gĩtĩo na riri o na kũrathimwo.
Yes. Yes.
Na kĩndũ kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ igũrũ na kĩrĩa kĩrĩ thĩ na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thĩ na kĩrĩa kĩrĩ iria rĩrĩa inene igũrũ o na indo ciothe iria irĩ kuo, ngĩigua ikiuga atĩrĩ, ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki o nake Gatũrũme marotũũra na kĩrathimo o na gĩtĩo na riri o na wathani nginya tene na tene.
Yes. Yes. Yes.
Nacio ciũmbe icio inya i muoyo ikiuga ameni, nao athuri makĩgũithia thĩ magĩthathaiya.
Hallelujah. Soma kwa Kiswahili.
Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za zile kiti, za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000,
Sasa ikawa akasikia sauti. We imagine watu elfu mara elfu, 10,000 wa elfu, yani count uncountable. Akasikia sauti, malaika round the throne and the beast and the elders, thousands, thousands of them. Akasikia ni number 12.
wakisema kwa sauti kuu,
Sauti kuu akaisikia ikiendelea na kusema,
astahili mwanakondoo aliyechinjwa, mwanakondoo aliyechinjwa,
astahili nani? Mwana-kondoo aliyechinjwa.
kuupokea uweza,
Na anastahili kwa nini?
kuupokea uweza
Ubaki ukijijibu wewe, anapokea kwa nini? Unakumbuka, hey, alishinda, alinunulia mimi Mungu. Na kwa sababu ya kuninunua mimi juu mbinguni alipewa ile heshima yote, akatukuzwa thousands and thousands because alininunua mimi. I don't know whether we ever think of
Akisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea
Aliyechinjwa kupokea nini?
uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni
Uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe huko mbinguni walipo wao ndio wanasema anastahili, anastahili kupokea. Kupokea nini? Hii yote wanasema heshima, utukufu, uweza una yeye.
na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele.
Yes. Yes. Na milele. Amen. Tuendelee.
Na wale wenye uhai wanne wakasema, Amina.
Wakasema amina.
Na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
Naye wazee wakafanya nini? Wakaanguka wakashujudu. Praise the name of the Lord. I don't know, people of God, whether we've seen ama isha to hit how precious we are. Amen. How precious you are. Hata hako kengine ndio unaona hako. Si Biblia imesema wakutupa hata kamoja waaka. Ni afadhali awekwe nini? Kisiagio shimo atupwe wapi? Indian Ocean. Unajua ukiwekwa hiyo kisiagio utupwe hata huwezi rudi. Hata ukioza huwezi rudi juu. Mwili yako itabakianga na huko down. Heri ako tu kamoja. Unaona how precious wewe uko. Alafu mtu anajaribu kukutoa kwa wema wa Bwana. Wacha tutoke ndani ya nyumba tukikumbuka how precious we are. How value you have value ambaye wewe mwenyewe hujawahi jua. Ndũrĩ wamenya we wĩ wa goro ũrĩkũ. Ndũrĩ wathima goro ũcio. Ndiũĩ kana tu nĩ Gĩkũyũ right. Hallelujah. Hujawahi jua wewe ni wa value gani. Wewe uona tu kama mtu kameshindwa, sina, siwezi, hiyo tumekanywa leo. Hallelujah. Hebu ona vile wewe uko precious. Mbinguni thousands and thousands, thousands wanamwambia wewe ndio umestahili. Kwa nini? Wewe ndio ulinunulia Mungu watu ukawaleta kwake. Wewe unastahili. Receive all the glory. Receive it. Receive. Wewe akatukuzwa akainuliwa. Si kitu kingine, maana alishinda akakuleta kwa God. Siku ya leo wana wa Bwana tumekuja kukumbuka hiyo jambo. Amen. Hebu tutoke ndani ya nyumba tukikumbuka hili jambo. He did it. Na juu mbinguni kukakuwa acknowledged. Na akakuwa wa kuinuliwa. Akakuwa wa kuinuliwa. Hebu tutoke hapa tukikumbuka huyu ya. Sisi ni kuhani. Sisi ni wafalme. Na alitupokeza. Na hiyo mambo akamaliza. Let us not forget. When you look at Wakorintho, this is what we are coming to do today. We are coming to remember. Yesu mwenyewe alisema, fanyeni hivi kwa kufanya nini? Kunikumbuka mimi, si ndivyo? Fanyeni hivi alipoita mitume na wakaketi pamoja. Alipowapatia mkate, akawaambia this is my blood, this is my body. Na akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho. Huo ukumbusho ndio tumekuja kukumbuka leo. Leo tumekuja kuwa renewed na tutoke hapa tukiwa strengthened. People who walk with our heads high, not in fear, not shaky. Doesn't matter what the devil is planning. Doesn't matter what the enemy thinks he's going to do. He shall not be able. You're precious. We wagorowe. Amen? You're precious. Hebu toka kwa hii nyumba ukijua mimi ni wa dhamana. Dhamana ambaye haipimiki. Adui anaweza kuwa akiona hivi hivi kamutu, kamama, kababa, kabudhe, every, but you're precious. Let us go home today remembering that we are precious.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tusisahau sisi ni kina nani. Tusitoke hapa bila kujua sisi ni kina nani. You are precious in the eyes of Jehovah. Amen. Hebu soma hapo Wakorintho 1:11. I'm just concluding. Mimi guys, nimemaliza. This is a call to remember. Tukumbuke nini? Tukumbuke hiyo Bwana ambaye alitupokeza. Tukumbuke haya ambaye alifanya. It's for us to remember. Na wewe mwenyewe uweze kujiingiza pale, uweze kujijua na uweze kuelewa ni nini. Bwana asifiwe. Uweze kujua ni nini alitupokeza. Tuanze kuelewa na kujua sisi tumepona. First Corinthians, if you are there, chapter 11. Huh? First Corinthians chapter 11. Bwana asifiwe. If you are there, let's read from just verse 23 to 26 there. Praise the name of the Lord.
Nĩgũkorwo niĩ nĩndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro o ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkũnyuĩra gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka.
Amina. Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu,
Alipomaliza kushukuru akasema, huu ndio mwili wangu
ulio kwa ajili yenu.
ulio kwa ajili yenu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Endelea.
Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe
Akatoa tena kikombe akasema,
akisema, kikombe hiki ni agano jipya
kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu,
katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
kwa ukumbusho wake. Bwana asifiwe. So today, leo tunakuja ili tukumbuke. Na wakati ambapo tunaendelea na kula na kukumbuka, tukumbuke it was precious, kwa sababu tumeona. Wewe ulikuwa labda unaona ni kitu kidogo. Angalia mbinguni vile walichukua hili jambo. Angalia vile heaven kuliendelea. Angalia vile alikuwa wa kuinuliwa na kutukuzwa, maana ya kununua wewe. Na hapa anatuambia tuwe tukifanya hivi kwa ajili ya kukumbuka hilo jambo. So wakati ambapo tuko kwa mkate leo, isiwe tunakumbuka jambo rahisi. Usiwe una concentrate na kuona ni kana ni jambo ndogo. See what he says. It is a new covenant. Hallelujah. Ambaye yeye mwenyewe alimaliza kutolea hilo jambo. It is for us to take it. It's for us to receive it na tukumbuke. Niko na mwenyewe. Mimi nilinunuliwa. Dhambi zangu ziliondolewa, magonjwa niliondolewa, uzito niliondolewa, mapigo, anything from shetani. Nilinyang'anywa kwa shetani nikarudishwa kwa Mungu. Na mimi si nilikubali? Si nilimkubali kama mwokozi wangu? Si nilimkaribisha kwa moyo wangu? Hapana, mimi si wa shetani. Na immediately hiyo jambo itakaanza sasa kukumbuka ndani yako, utakuwa ukitembea ndani ya dunia hii ukijua huko mbinguni kondoo aliabudiwa akasifiwa kwa sababu yangu, niitike wake, nitembee ndani yake, niwe ndani yake, alafu nishindwe? No way. Mimi hawataniweza, Hawataguza maisha yangu, mimi nilinunuliwa kwa damu yake. Hallelujah. So I'm free. I'm a king. I'm a priest. Na natembea kwa hii dunia nikiwa mshindi. Amen. Bwana asifiwe. So from today, let us leave this place after mkate. Tumekuja tumerenewiwa tena. Sasa toka kwa hii nyumba ukijua basi mimi ni mshindi. Sio mimi. Vita sio yangu. Uponyaji sio wangu. Hakuna kitu niko nacho. Si alimaliza, si alishinda, si alimwaga damu kwa sababu yangu, na aliamua ako wapi kwa sababu alininunua kwa damu yake. Ni nini? Mimi niko na mwenyewe. Haleluya. So hivyo ukitembea hii dunia unatembea ukijua niko na mwenyewe. With your head high. Wacha kuangalia wanaona sina, wanaona hakuna, tumeambiwa hakuna cha sina tena. Amen. Tumeambiwa hakuna ni kukali, ni kuhoti, ni kubaya, hakuna. Tumekatazwa hayo yote. Sasa tutaanza kusema mimi ni mshindi. Mimi nimeshiba. Mimi nimepona. Mimi ni zaidi ya mshindi. Hawataniweza. Hakuna kitu itaniweza. Naenda kupokea. Asubuhi ukitoka unaenda biashara. Naenda Baba. Wale walio wangu wacha niwapate hapo Baba. Haleluya. Na si Yesu mwenyewe alitufundisha kusema mapenzi yako itimie. Kama una hapa duniani itimie kama vile mbinguni ni mapenzi yako inatimia. Si unaona mbinguni vile kuko? Wanatafuta unakuwa nyamaza, kako hapa. Kalishinda, kalinunua watu kwa damu wakaleta kwa God. Amen. Kwa hivyo mapenzi yake Bwana hiyo ndio itatimia kwa maisha yangu. Tembea ukisema hivyo. Kama mbinguni hakuna mtu aliweza kubadilisha, sikungekuwa na corruption huko, kuwe na kengine kangeletwa kaambiwa ndio kako wapi. Hata angekuja hapo corruption muda gani hangeweza kugusa. Hallelujah. Because kulikuwa kushatafutwa na malaika powerful ndiye anatangaza, there is one. We've checked around. Si tumeambiwa wale saba wako na yeye. We've checked around. There is one. Na why, kwa nini yako wapi? Amenunulia Mungu watu na damu yake. Haleluya. Na kwa hivyo kutoka leo tembeanga ukijua kama aliamua anastahili mbinguni kwa sababu alininunua, then itabadilika niwe nitashindwa nikiwa hapa. After aliamua anaweza, anastahili na akapewa ruhusa ya kuchukua kile kitabu. Because ukienda ukisoma utaanza kuona sasa after amechukua, akifungua kunaoneshana hii, akifungua kunaoneshana hii, akifungua hii inaendelea. Enda utasoma hizo mihuri saba alipofungua ni nini ilifanyika. Then you will know wewe ni nani. Then you will know hii ni kazi gani Bwana alifanya. Then you will know huu ni ushindi gani Yesu Kristo alipata kukuhusu wewe. Na hakuna siku utainama tena. Na hakuna siku utaogopa tena. Na hakuna siku utalia tena. Na hakuna siku utaongea negative tena. Na hakuna siku utakiri mambo haifai tena. Utakuwa ukisema yes, mimi ni zaidi ya mshindi. Si Jehova na wabless na watendee mema. Ukienda kupokea mkate leo kumbuka, hey, agolire mimi aliamua anastahili maana ameninunua. Never will I cry again. Jehova na wabless na kufanyie mema. In Jesus name.